Wosia wangu kwao, waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Wajue hakuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Haya maneno aliyatamka baba wa taifa akiwa kitandani hospitalini London. Baba wa taifa alijua kwa sababu alikuwa rais wa nchi hii, aliona viashiria vyote ambavyo vilikuwa vinanyemelea kuligawa taifa Tanzania. Na rais wetu wa wakati huo Mwalimu Nyerere akiwa amestaafu kitandani, karibu mauti inataka kumfika, Roho wa Mungu alimshukia akiwa kitandani, akasema, nitoe maneno gani ya kuhakikisha stability, umoja, mshikamano wa taifa langu utakuwa salama kwa miaka 100 ijayo. Akasema, ninawaasa Watanzania walipende taifa lao kama wanavyompenda mama yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie tumebahatika kupata rais mama katika taifa letu. Tumebahatika kupata rais mwanamama katika taifa letu. Sisi Watanzania hatujafundishwa kebehi. Sisi watoto wa Mwalimu Nyerere hatujafundishwa kuwachukia majirani, na ndiyo maana waliponyanyaswa, walipobaguliwa, tulikwenda kuwapigania, tukatoa damu za Watanzania, tukamwaga damu za watu wetu, majeshi yetu na vyombo vya ulinzi na usalama vikaenda kujitoa muhanga kuleta stability ya mataifa ya Afrika, mfano ambao hauwezi kuigwa na taifa lolote lililopo. Taifa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio taifa liliamua kusacrifice maendeleo ya watu wake. Watoto wetu wakakosa elimu bora, vizazi vyetu vikakosa usafiri bora, tukasacrifice kuliunganisha bara la Afrika. Tunaomba tuwakumbushe majirani zetu wa Kenya na mataifa mengine, na hili tunazungumza kutoka kwenye bunge, chombo kilicho huru cha kikatiba. Tunawaonya sana wanaharakati wanaofikiri ya kwamba taifa hili ni choo, kila mtu anaweza kwenda kujisaidia na kutoka. Nataka niwaambie kwa viongozi walioko madarakani na sisi vijana ambao tutakuja kukabidhiwa taifa hili, hakuna kiumbe chochote kitaweza kuligawa taifa hili. Hili ni onyo kutoka kwa Watanzania.
Mimi kwanza niwapongeze wachangiaji wote wa leo kwa kuona kwamba Mheshimiwa Rais wetu hatendewi haki. Na mimi nitaanza na nukuu ya neno la Mungu. Tukisoma Warumi 13 mstari wa kwanza unasema, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Ukisoma mstari wa pili unasema hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Lakini hii ya mwisho inasema kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa nukuu hii niombe sasa Mheshimiwa wetu aheshimiwa, ametuheshimisha nchi yetu. Mheshimiwa Rais wetu amepata tuzo nyingi sana za kimataifa kuhakikisha kwamba nchi yetu sasa hivi kimataifa inatambulika kwa kazi nzuri sana ambayo imeifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuombe wote hiki kikundi ambacho cha nchi jirani kinachomtukana rais wetu sasa iwe basi. Sisi wenyewe wa Tanzania tumeamua kumlinda rais wetu na tunamwomba IGP sasa, chukua kazi yako, endelea, maana sasa rais wetu anachezewa. Tunaomba nchi yetu iendelee kuwa na amani. Nchi yetu ni kisiwa cha amani.